Hivi Adam na Eva baada ya kujua kuwa wamekuwa mume na mke, je, Adamu alilipa mahari kwao na Eva? Na kama alilipa mahari, alimpa nani? Kama hakulipa, wanaolipa mahari wanamuiga nani?
Mhm. Mhm.
Naomba mnisaidie jibu. Mimi ninaitwa Angel Paulo kutokea Lemguru.
Mhm. Sawa sawa.
Sawa sana.
Ah, ili swali zuri, ndugu yetu Enjoy kutokea huko Lemguru.
Mm.
Ya, kwanza kabla hatujajua au hatujaenda mbali zaidi, nataka nifafanushe kidogo kwanza mahari ni nini?
Mm. Ndiyo. Sawa.
Ehe, mahari kwanza ni jumla ya pesa na zawadi ambazo zinaweza kulipwa kwa familia ya bibi harusi au wazazi kutoka kwa bwana harusi ili kuthibitisha kuwa yeye ni wa thamani katika kuzaa na wazazi wamezaa chombo chema.
Mhm.
Ni kama ishara, mnasikiaga kwenye maharusi asikia mzaa chema.
Mm.
Yes, kwa ni kama ishara ya upendo wa kina kutoka ndani ya moyo wa bwana harusi kwa familia ya bibi harusi.
Yes. Mm.
Ndio maana ya mahari. Maana yake ni zawadi, yani zile pesa, mahari yoyote mtu anayopangiwa inakuwa hivyo.
Mhm.
Sasa kulikuwa na kitu kwanza ndani ya Biblia kabla hatujaenda kwa Adamu na Eva, kulikuwa kuna kitu kinajulikana kama gharama ya mwanamwali.
Mm. Mm.
Gharama ya mwanamwali ni Kiingereza ndio kitakaa vizuri, naita bride price.
Mm.
Umeona, ambayo sasa kwa Kiswahili unajua uchache wa maneno tunakosa maana halisi kwa lugha, lakini kwa lugha ya Kiingereza ni hiyo bride price.
Mm.
Je, ni gharama ya mwanamwali ni nini?
Mm.
Mwanamwali nafikiri tunaelewa nikiongea hivyo.
Mm.
Mwanamwali ni mwanamke ambaye hajaguswa na mwanaume yeyote, kwa maana kuwa huyu ni bikira.
Mm.
Kwa hiyo ni pesa iliyolipwa kwa ubikira wake wa kujitunza bila kuguswa na mwanaume mwingine.
Mm. Yes. Mm.
Sasa kulikuwa kuna tofauti kidogo kati ya gharama ya mwanamwali na mahari.
Mm. Mhm.
Yaani kwa Kiingereza tungesema bride price and dowry, kwa sababu mahari kwa lugha ya Kiingereza ni dowry.
Okay.
Kwa katika historia ya Israeli na katika Biblia nzima ilikuwa si halali kwa mwanaume kuoa mwanamke ambaye tayari amekwisha ondolewa ubikira na wanaume tofauti tofauti kabla ya kuolewa.
Mm. Mm. Mm.
Na Biblia inazungumza kitendo hiki kama ilikuwa ni aibu kwa familia.
Mm. Mm. Yes.
Yes, yani bibi harusi anapoenda kuolewa na si mwanamwali, ni mtu ambaye tayari alishaanza tabia za ajabu ajabu, hiyo ilikuwa ni aibu kwa familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamume anapolala na mwanamke ambaye bado ni bikira bila malipo ya gharama sasa ile ya uwanawali wake au mahari, Biblia inaeleza jambo hili kuwa mwanamume huyo sio mwaminifu kwa ubikira wa yule msichana, na kwa hiyo ni lazima alipe gharama hiyo, gharama hiyo ya nini?
Mm. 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 Mm.
Ya ubikira.
Mm.
Hili lilikuwa jambo la lazima kwa sababu mustakabali ama future ya msichana huyu ilikuwa imeshaharibiwa.
Ndiyo.
Yes, kwa sababu angetegemea aende aolewe akiwa ni mwanamwali, lakini imeshaharibiwa.
Mm. Mm.
Na wakati fulani, wakati mtoto kama huyo bado yuko chini ya umri ule umri uliokuwa unatajwa, maana yake huu uliitwa ni ubakaji.
Mm.
Na chini ya sheria mfano ya Liberia kwa mfano, inahitajika kifungo cha maisha au matokeo ya kifo kwa kunyongwa kwa mtu anayefanya hivyo bila kulipa mahari.
Mm.
Na ninaomba sasa ili tulithibitishe kwenye maandiko, halafu twende tumwangalie Adamu sasa kulingana na mujibu wa swali lake alilouliza.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 16 mpaka 17.
Mm.
Kutoka 22 16 mpaka 17.
Sawa sawa. Sawa.
Mhm.
Biblia inasema hivi 16, mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe.
Yes. Yes. Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Naomba nirudie.
Ndiyo.
Mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm. Mhm.
Ikiwa baba yake huyo mwanamwali akataa kabisa kumpa, atalipa.
Mm.
Fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo.
Ehe, umeona? Yes, kwa hiyo manake kuliko ndo bara nikasema kuna ile gharama ya mwanamwali, ile bride price ambayo sasa kwa neno la Kiingereza.
Ndiyo. Mhm.
Sasa turudi kwenye swali la msingi.
Sawa.
Swali la msingi, je, Adam alitoa mahari?
Mhm.
Na kama alitoa, je, alilipa kwa nani? Na mahari hii ya Adam kama alitoa, mfano mimi naongelea kama alitoa, maana mpaka sasa hatujajua kama alitoa mahari au hakutoa, kwa kuwa majibu haya yatatupa nini, lakini tujue hivyo.
Mhm. Mm. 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 Sawa.
Lakini katika hili jibu la Adam kama alitoa mahari ama hakutoa, jibu ni ndio, Adam alimlipia mkewe wake Hawa mahari, na ni kupitia kwa Mungu wakati wa uumbaji.
Mhm. Mm.
Yes, kwa manake mahari Adam yeye huyu alitoa. Na hapa nataka tuanze kuangalia kwanza kwenye maandiko, then nitaanza kufafanusha polepole, maana mtu mwingine ukimwambia hivi anachanganyikiwa kuwa how comes Adam ametoaje mahari hiyo, mahari kampa nani?
Mm. Eh, eh.
Yes, tuanze kwanza kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari kuanzia wa 21 tutasoma mpaka wa 25 hapa mistari mitano.
Ndiyo. Mhm. Sawa. Sawa.
Mwanzo 2:21 mpaka 25.
Anasema hivi, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndio. Ndio.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ndio.
Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Mwanamke, yes. Ndio.
Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ndio. Mwanamume.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya.
Ndio. Umeona, sasa ni lazima tuelewe kwamba kwanza mpango wa ndoa na uhusiano ulianza katika bustani ya Eden wakati na baada ya kuumbwa kwa mwanadamu.
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Na kwa kawaida mwanamume lazima alipe kitu kwa familia ya mwanamke au zawadi kwa gharama yoyote na kwa njia ya malipo, ndiyo tunayoiita mahari au bei ya fahari au gharama ya mwanamwali. Sasa moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja kupitia majibu haya, maanake mpaka tunamaliza swali tutahitimisha kwamba Adam alimlipia Hawa mahari kwa mfupa wake mmoja wa ubavu wake ambao ulichukuliwa kumtengeneza Hawa.
Mm. Mm.
Maanake kulikuwa na gharama aliyolipa Adam kama mahari.
Mm.
Hiyo gharama sasa ndio huo mfupa wake ambao umechukuliwa.
Mm.
Mungu manake alikuwa ni mzazi kati yao. Hii ina maana Adam alimlipa Mungu kama baba mahari ambayo ilikuwa ni ubavu wa Adam kurahisisha mchakato wa kumtengeneza mwanamke. Yaani kwa lugha ya Kiingereza tungesema Eve created from something that Adam offered to a creator, ambaye ni muumbaji. Manake huyu Adam alitoa kitu ambacho ndicho kimesababisha kukatokea au kuwepo kwa mwanamke. Ndio maana kwa kile kitu alifanya nini?
Mm.
Alikitoa. Sasa Adam alimpata mkewe vipi? Unafikiri Adam alimpata mkewe Hawa burebure tu, yaani hivi tu akashangaa tu tayari mwanamke huyu hapa? Hapana. Kitu muhimu manake kilichukuliwa kutoka kwenye maisha ya Adam ili kumuumba mwanamke. Manake hii ilileta muunganisho na kile tunachoita mahusiano, ndio maana yake.
Mm.
Sasa kwa akili yangu, falsafa na au uchambuzi makini, hii ilikuwa ni njia nyingine ambayo Mungu aliitumia kupata kitu kutoka kwa Adam kama mahari au malipo ya mahari.
Mm.
Manake huyu asimpate bure bure. Manake hii ameitumia kama njia ya kupata mahari, yeye kama mzazi, Mungu kama mzazi kupata mahari kutoka kwa Adam.
Mm.
Kwa kuwa wakati huo hakukuwa na wazazi wa kidunia, ukumbuke.
Mm. Mm.
Manake Mungu ndiye aliyekuwa waziri mpangaji aliyepanga na kusimamia harusi hii, kwa sababu alimfanya mwanamke kutoka kwa mwanamume alafu akamleta kwake. Kwa hiyo ndio maana yake.
Mm.
Sasa Mungu, kumbuka, Mungu ni mweza wa yote, na Mungu angeweza kumfanya Hawa katika umbo lingine likiwa Ikiwa hivyo, manake Adam asingemthamini sana mke wake, lakini ili ajue kwamba kuna kitu kitatolewa ndani yake ili kumuumba mke wake.
Mm.
Kwa ndo maana ikabidi sasa itokee kutoka kwa nani? Kutoka kwa huyu huyu Adam, manake kitu fulani kitoke kutoka kwake.
Mm.
Sasa ona maneno haya kwa Adam. Haya ni baadhi ya sehemu ya maneno yake matamu ambayo mimi ninayoyapenda sana na yamethibitishwa sana na yamerudiwa sana kati ya wanandoa mpaka leo hii.
Mm. Mm.
Maneno haya ambayo pale pale mwanzo tuliposoma hasa mstari wa 23 mpaka 25, naomba tuirudie ile mistari.
Ndiyo. Eh. Inasema hivi 23, Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Mm-hmm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm-hmm. Ehe. Ndiyo. Mwanamume. Ehe.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mm. Mm. Mm-hmm. Umeona? Ehe, alafu 25.
25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya.
Eh. Mm. Mm. Umeona huu mstari wa 24 amesema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe.
Na mama yake.
Manake mkewe huyu amemtoa kutoka wapi? Kwa wazazi wake, ndio ili aje aambatane naye.
Mm.
Adam naye kamtoa huyu mke kutoka kwa mzazi wake ambaye ni Mungu, lakini mahari aliyoilipia ni hiyo.
Mm. Mm.
Sasa angalia maneno haya aliyoyaongea Adam, unadhani kuwa yalikuwa ni maneno matupu tu?
Mm-hmm.
Hapana, Adam alijitahidi. Umeona, manake ugumu wake ulikuwa ni usingizi mzito ambao Mungu alimtwisha.
Kumwaga vesi. Eh.
Sasa naomba hapa nifafanushe jambo na kuleta ufunuo fulani msikilizaji aweze kuuelewa.
Mm.
Huu unaweza usiwe usingizi wa kawaida ambao huwa tunalala usiku.
Mm.
Lakini hii ilikuwa ni kifo. Yaani angalia hiyo kujitoa mhanga Adamu alikojitoa mhanga. Okay, mtu mwingine anaweza akasema unamaanisha nini kusema hivyo?
Mm. Mm.
Je, unaweza kukumbuka maneno ambayo Yesu alisema wakati anaenda kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4? Lazaro.
Mm.
Kumbuka alisema rafiki yetu amelala, kwa maana sasa nitaenda kumwamsha. Lakini ukweli ni kwamba usingizi ambao Lazaro alikuwa amelala kilikuwa ni kifo kile, ulikuwa sio usingizi wa kawaida.
Mm.
Kwa ndivyo ilivyokuwa kwa Adam kulipa hiyo gharama, kwa sababu kumbuke huu usingizi ni usingizi ambao umemruhusu sasa muumbaji afanye operation mwenyewe ya kuchomoa ubavu mmoja kutoka kule.
Mm.
Hii ilikuwa ni operation, maana kwa leo tungesema hii nusu kaputi Adam amepigwa. Maana yake nusu kaputi, unajua mtu anapofanyiwa operation, ndugu wanaambiwa hebu sainini hapa ili kesi lolote likitokea, manake tusije tukalaumiana, tutasema ndugu walifanya nini, walisaini kuwa tulikuwa madaktari tunajaribu kuokoa uhai wa ndugu yao, lakini ni bahati mbaya imetokea.
Mm. Mm. Ndiyo. Tukalaumiana. Yes. Mm.
Kwa manake ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kwa Adamu. Usingizi aliyolala sio usingizi huo wa kulala usiku, mara bati limepigwa juu, umeshtuka, umeamka, nani huyo huko?
Mm.
No, ulikuwa ni usingizi ambao ni usingizi wa kifo. Manake huyu alisacrifice huyu nani?
Mm.
Adam.
Mm.
Lakini jambo linalofuata nalotaka kulizungumzia ni kwamba inaonekana kama Adam hakuwa radhi kuwa peke yake, au labda alikuwa amechukizwa na maisha yake yale ya upweke yale, yani manake hakuna mke.
Mm. Mm.
Kwa jambo hili lilipaswa kuvutiwa na Mungu kufikiria, kutamka na kusema maneno yafuatayo. Sasa turudi hapo hapo kwenye hiyo sura ya pili kusema maneno yafuatayo katika mstari wa 18.
Mm.
Hiyo hiyo sura ya pili ya Mwanzo mstari wa 18.
Mhm. Inasema Bwana Mungu akasema, sio vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona kauli ya Mungu, huenda kitu fulani kilimgusa yeye, labda uso wa Adam kama mtoto wake haukuwa na furaha sana, lakini zaidi ya hayo ulikuwa na huzuni nyingi, labda kwa sababu ya maisha ya upweke, maisha ambayo sio social life, maisha ya kijamii.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilimgusa Mungu kuchukua hatua kama hiyo, na tumekuwa hapa tukiongea, ndio maana unajua hiki ni chuo kikuu cha manabii na tunajifunza kila kitu, tunachakata kila kitu.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Tukawa tukiongea kuwa inaonyesha kabisa katika historia, hasa kwenye vitabu vya Wayahudi ambavyo Biblia hii ya kwetu haiongei, imenyamaza kuhusiana na hilo jambo, lakini ni kuwa Lilith ndio alikuwa mke wa kwanza wa Adam.
Mm. Mm.
Kwa baada ya Lilith kuzingua, ndo Adamu akawa ni mpweke, kwa sababu huwezi ukawa mpweke kama hakukuwa na kitu kinachofanania na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Hilo watu waweze kulijua.
Ni kweli.
Manake kama hakukuwa na mtu wa vile, upweke unatokana na nini?
Mm. Mm.
Upweke unatokana na kuwa ni mtu mlikuwa naye, umemisi, ameondoka.
Mm. Ndiyo.
Ndio maana inabidi Mungu sasa afanye hivyo.
Mm.
Sasa wakati wa siku ya Adamu na Hawa, Mungu alikuwa mzazi wao wa karibu kutokea pande zote mbili. Hapo sasa ndio utofauti ulioko.
Mm. Ndiyo.
Na kama mwanatheolojia au wanatheolojia siku zote huwa tunaenda zaidi ya Biblia. Hii ina maana kwamba pale Biblia inapokaa kimya, wanatheolojia wataona kuna hoja kuu kifalsafa au hekima ya kimungu, thamani na masuluhisho ya kimaadili kwa ukimya huo, kuweza kujua au kuweza kuuliza zaidi, kwa sababu si kila kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia.
Mm. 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 Mm.
Ikiwa ndivyo basi, mtu mmoja hawezi kushughulikia peke yake Biblia mikononi mwake. Kwa hiyo Mungu anaheshimu sana sana ulipaji wa mahari.
Mm.
Kumbuka swali lake alivyouliza, sasa hao walioanzisha utaratibu wa mahari, kama Adam hakutoa mahari, wameitoa wapi?
Mm.
Na maana watutapeli au ni nini?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Lakini kumbuka Mungu anaheshimu sana ulipaji wa mahari, ndio maana alianzisha kwa kutumia ubavu mmoja wa Adam kama mahari kumzaa Hawa ambaye ni mwanamke.
Mm.
Kwa kutumia ubavu wa Adam pekee ndio malipo yake yote ya mahari yaliyofanywa kwa kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kumbuka nimesema hakukuwa na wazazi wa kidunia kama tulivyo nao leo hivi wazazi.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa haukubaliani na hoja hii, basi ni kuwa okay, ubavu ulichukuliwa kwa sababu gani au kwa lengo gani, la kusudio gani?
Mhm.
Kwani Mungu akuweza tu kumuumba mwanamke huyu kwa njia tofauti? Ni lazima achomoe ubavu kwa jamaa. Okay, jamaa mwenyewe ameumbwa kutoka kwenye udongo huko.
Mm.
Angeenda huko huko kwenye udongo akaumba puliza pumzi ya uhai mwanamke huyu hapa.
Mm.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu alitaka Adam awe amefili kuwa amegharamika, huyu mwanamke amemgharamikia na yuko responsible kwa ajili yake huyu mwanamke, kwa ajili ya kumlinda huyu mwanamke.
Mm. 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 Ndiyo.
Kwa hivyo ndivyo. Sasa kumbuka kuwa mwanadamu wa kwanza Adam alilipa mahari kwa ubavu wake. Hivyo Adamu wa pili sasa ambaye ni Yesu Kristo, na yeye akaja akalipa mahari ya damu yake kwa ajili ya dhambi zetu.
Mm.
Angalia Ufunuo, ni kutoka kwenye ubavu, alipigwa mkuki ubavuni, damu na maji vilitoka.
Mm.
Hakupigwa kwa bahati mbaya ubavuni, ni kwa sababu huyu ni Adamu wa pili ambaye yeye, kumbuka Adamu wa kwanza alimlipia mahari mkewe Hawa kwa ubavuni hapa, kutokea kwenye ubavu, na huyu wa pili anakuja kulipa mahari ili kutununua sisi kutoka kwenye uharibifu nani kwenye ubavu, ndipo anapopigwa nini, anapopigwa mkuki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo manake inaeleweka kwa namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tumeona umuhimu wa Adam kuwa Adam alilipa mahari.
Ndiyo. Mm.
Lakini ninaomba tuende kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 6 mstari wa 26.
Ndiyo. Sawa sawa.
Yes, Mithali 6:26.
Mithali 6:26.
Na 6. Yeah.
Biblia hapa inasema hivi, 26: maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Iliyo ya thamani. Sasa Kiswahili hakikaagi vizuri, lakini hapo kwenye B yake Biblia ya Kiingereza inasema and the adulteress will hunt for the precious life.
Mm. Ni kweli. E. Mm. Mhm.
Okay, namaanisha nini? Ni kwamba kahaba hana thamani yoyote ikilinganishwa na ile ya mke, na kinachomfanya mke kuwa muhimu zaidi ni kulipwa kikamilifu mahari kwa wazazi wake.
Mm. Mm.
Ndiyo maana yake. Kahaba halipiwi mahari njiani.
Mm.
Na no, kahaba ni wanaelewana tu huko tayari na mambo yao kwa yanayo, lakini huyu mtu ndio maana unaona, umewahi kusikia mwanamke ambaye yuko kwa mwanaume alafu mwanaume huyu hajaenda kujitambulisha kwao, unaonaga anavyoongeaga yule mwanamke, anasema unaishi na mimi kama kahaba.
Mm. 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 Mm.
Umeona kwa nini? Kwa sababu thamani ya mke ni tofauti na ya kahaba.
Mm.
Sasa ningependa tuendelee kuangalia mifano zaidi katika Biblia, kama nilivyosema mwanzo kuwa kuna tofauti kati ya gharama ya mwanamwali na mahari.
Mhm. Mm. Okay.
Yes, ambao kwa Kiingereza ni bride price and dowry.
Mm.
Hiyo sasa ndio nataka tuendelee hapa tuangalie.
Kidogo.
Sawa.
Kwanza nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza.
Mhm.
Samueli wa kwanza, kwa sababu hapa nimekuja sasa kuwa Mungu yuko radhi sana wewe uweze kulipa mahari, na Mungu hapendezwi kabisa wewe kama hautaki kulipa mahari.
Mm. Mm.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 25 mpaka 27.
Mm. Mm. Sawa.
Samueli wa kwanza 18 25 mpaka 27.
Inasema hivi, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Aha. Mfalme hataki nini?
Mahari yoyote.
Sasa huyu mfalme ameanza kwenda kinyume na Mungu au ni nini? Tuendelee kusoma.
Ila anataka govi 100 za Wafilisti ili ajilipizie kisasi adui za mfalme.
Ehe. Ndiyo.
Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti.
Ndiyo, 26.
26.
Mm.
Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
kuwa mkwewe mfalme.
Ehe.
Na siku zilikuwa hazijaisha bado.
Hazijaisha. Ehe.
Basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake akaua Wafilisti watu 200, na Daudi akazileta govi zao, wakampa mfalme hesabu kamili ili awe mkwewe mfalme.
Mm. 200. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Naye Sauli akamwoza Mikali binti yake.
Sasa katika kifungu hiki tumejifunza nini kutokana na toleo la Sauli kwa Daudi?
Govi.
Tunaelewa kuwa Sauli alituma ujumbe kwa Daudi kwa msingi wa malipo ya ubikira wa binti yake.
Mm. Mm.
Ukumbuke huyu ni mfalme, kila kitu chote vyote ni vya kwake.
Mm. Mm.
Ni kitu gani hasa ambacho Daudi angeweza kukifanya ili kitu hiki kionekane kama ni mahari sasa ambayo amemlipia mkewe ambaye ni huyu Mikali?
Mm.
Na ukumbuke kulingana na kitabu cha Samueli wa kwanza, binti wa kifalme au muungano wa Israeli, binti mdogo huyu takriban miaka 16 alikuwa ni mrembo kweli kweli, huyu binti Mikali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndiye aliyekuwa mke wa kwanza wa mfalme Daudi. Wote tunajua Daudi alikuwa na wake, ukichukua idadi ya wake pamoja na masulia, na kwa bahati mbaya sana ulimwengu tunaoishi leo, ukisema masulia inaonekana ni michepuko, lakini hii sio michepuko. Michepuko ni dhambi. Hao walikuwa ni masulia ambao masulia hawa sasa kwa idadi ya Daudi wake aliokuwa nao walikuwa 22. Ndio ambao alikuwa nao hawa, okay? Ambaye sasa baadaye alikuja kuwa mfalme wa kwanza wa Yuda kisha Israeli, huyu Daudi. Lakini kumbuka baba yake mfalme Sauli na baba yake na Mikali huyu
Mm.
alipomwahidi Daudi katika kufanikisha vita ya kisiasa, mfalme Sauli hakutaka mahari tena, mahari ya nini? Ya ubikira ile, isipokuwa ndo hiyo sasa, hiyo mikono ya sweta ya Wafilisti, ili apate kulipiza kisasi juu ya adui zake.
Mm. Mm.
Kumbuka Daudi alichukua nafasi na Mungu akampa ushindi aliyovaa gharama ya mauaji ya mamia ya maadui wa Israeli ili kusababisha uhusiano wa ndoa ya Daudi na binti mdogo, binti wa kifalme ambaye ni Mikali.
Mm.
Maana yake hii ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mahari.
Mm.
Maana unajua Sauli kama baba anampima huyu kijana.
Mm.
Okay, tuachane na yale mambo ya kusema alikuwa anamuinda hata kumuua.
Mm.
Sisi hapa tuko tunaongelea kwenye swala la mahari.
Mm. Ndio.
Anampima huyu kijana kama anaweza akapenya watu 100, jeshi la Wafilisti 100 akawaua.
Mm.
Maana uwezo kamtairi mtu kwa namna hiyo bila kumuua, kwa sababu yule ni adui.
Mm. Yes.
Maana yake kama anaweza akawaua, basi na uhakika hata mwanangu anaweza akamlinda pia. Ndio maana wazazi wanaposema lete mahari, ukianza kupigapiga saundi wasikia wanamwambia binti yao pale kuwa utakula kweli.
Utakula kweli?
Asante kwa kunisaidia. Umeona? Kwa baada sasa ya Daudi, Biblia inasema jambo hili likampendeza Daudi.
Eh. Mm.
Daudi ameagizwa magovi 100, yeye akaleta 200. Umeona? Yaani akaenda zaidi.
Beyond.
Kwa hakukuwa na kigugumizi cha baba kumwachilia Mikali kwa sababu Daudi tayari ameshalipa gharama ya mkewe kwa kuwaua maadui wa Sauli.
Mm.
Ndiyo maana yake.
Mm.
Kwa hakukuwa na hiyo tena. Umeona?
Mm.
Sasa nataka tuendelee kidogo kwa sababu kuna watu wengi niliwahi kuwasikia wakitumia hoja hii kusema kuwa Adamu hakulipa mahali popote.
Mm.
Kwa hiyo sisi wanaotulipisha Mahali wanatuonea, sio kweli.
Mm.
Mungu anapenda watu walipe mahari.
Mm.
Sasa tuende tena tumwangalie mtu mwingine.
Mm.
Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 24 tutasoma mstari wa 53, alafu tutaruka tuende mstari wa 57 mpaka 59.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Sawa sawa.
Yes, Mwanzo 24 mstari wa 53, tutaruka tuanze mstari wa 57 mpaka kwenda 59.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Mhm.
53 inasema, kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia.
Yes. Mm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Twende 57.
Turukie 57.
Ehe.
Wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu?
Mm.
Akasema, nitakwenda.
Mhm.
Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahim na watu wake.
Mhm. Mhm. Kwa sababu huyu mtumishi alikuwa ametumwa na Ibrahimu kumuolea mtoto wake ambaye ni Isaka, ni mke.
Mm.
Yes, sasa kulingana na sehemu hii iliyo hapo juu, jambo fulani la maana lilitolewa moja kwa moja kwa Rebeka bibi harusi, vito vya fedha na dhahabu na mavazi, na kumpa Rebeka ili kujitayarisha kwa ajili ya harusi inayokuja upesi ambayo Isaka anaingoja.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Tena nyingine, kifurushi au shehena ya vifaa vya mahari ilitolewa kwa familia yake. Ndio maana inasema pia akawapa kaka zake, kaka yake na mama yake mapambo ya thamani, kwa sababu hii ni nini?
Mm. Mm. Yes.
Hii ni mahari. Kwa hiyo pamoja na michango mikubwa yote miwili iliyotolewa kwa Rebeka na familia yake, ndoa yao ilibarikiwa na wazazi wake.
Mm.
Ndio maana unaona sasa, kwa sababu huu upande wa bwana harusi wametimiliza hili jambo, ndio maana wanasema sasa sisi kama wazazi hatuna neno, ila tumuulize muhusika sasa, je, uko tayari kwenda?
Mm. Mm. Mm.
Akasema msinicheleweshe. Umeona, kwa sababu malipo yale ya ile doari, ile mahari imeshalipwa, kwa sababu ya jinsi malipo ya mahari ya Rebeka yalivyokuwa ya thamani.
Yes. Mm.
Ndio maana unaona hakusita kwenda na familia yake mpya kwenda kukutana na Adamu wake, mume wake ambaye ni nani?
Yes. Mm.
Ambaye ni Isaka. Kwa Rebeka pamoja na kaka zake na mama yake walijivunia sana sherehe hii ya mahari.
Mm. Mm.
Wamejivunia mno, wakasema huyu sasa ni mtu wa nguvu kabisa, kwa sababu amefuata utaratibu.
Mm.
Kumbuka, katika kila mila kuna shughuli za kitamaduni zinazojulikana kama desturi zilizowekwa ili kuzingatiwa hizo.
Mm. Mm.
Kuna jambo linalozungumziwa sasa ni kwamba malipo ya mahari na kupata wanawake katika kila tamaduni, jambo muhimu zaidi ni kutoa kitu muhimu kwa familia ya bibi harusi.
Mm. Mm. Mm.
Ndilo jambo la muhimu. Hii ni moja ya vitu vya thamani zaidi vinavyohitajika kama ishara, nembo, dalili na ishara ya mahari.
Mm.
Umeona? Okay, sasa tunaishi kwenye ulimwengu huu wa sasa ambao, lakini hata wale ambao unaambiwa sijui Yakobo alikuwa na wake wanne, wote aliwalipia mahari wale.
Ah.
Sio ndio maana nimekuambia masulia sio kama leo mnasema michepuko, sijui.
Mm.
Michepuko ni dhambi, Mungu hapendi, na watachoma moto walio na michepuko. Lakini tunaongelea swala la masulia. Maana sulia alikuwa sio yule ambaye uzao wake utakuja kurithi.
Mm.
Mke ndio yule ambaye uzao wake unakuja kufanya nini? Unakuja kurithi. Kwa hata Daudi wale wake 22 niliokuambia wote aliwalipia mahari.
Mm.
Hawakuwa ni michepuko hiyo za au no, yani anaenda kabisa kwa wazazi kujitambulisha, jamani, nimempenda binti yenu, nataka kumuoa. Nataka kumuoa, basi karibu. Anaelezwa utaratibu wa mahari. Mahari bwana iko 1 2 3. Analipa, akishalipa wazazi wameridhia aende naye. Ndio maana ndivyo ilivyokuwa zamani.
Mm.
Kwa leo tunaishi tofauti kidogo.
Sana.
Watu wengi wasema kwenye Agano Jipya ile. Kwa kitu muhimu lazima kipelekwe kwenye familia hii ya bibi harusi mara tu itakapopendeza familia yake mahali manake itakapopendezwa na familia yake basi watamwachilia bibi harusi.
Mm.
Kwa tujue kuwa mahali imefanywa na Mungu anafurahi.
Mm.
Malipo ya mahari kwa wazazi wa kike ni muhimu zaidi kuliko sherehe ya harusi yenyewe. Kuna watu wapenda kuweka harusi lakini mahari hajamaliza, hajalipa kule mahari.
Mm. Mm.
Au wengine ndio hivyo, yani alijitambulisha tu alafu anasema jamani, niachieni kwanza nifunge harusi alafu nitakuja kulipa mahari.
Mm. Mm.
Alafu kija kwenye harusi ameweka bajeti ya harusi ni milioni 10 na amechangiwa, lakini mahari kule walimwambia pengine hata milioni 1 au milioni 2 hajaweza kulipa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa wazazi mahari, wazazi wa mwanamke, mahari ni kitu muhimu zaidi kuliko ya harusi yenyewe.
Yes. Mm.
Unakumbuka Yakobo alimpenda Raheli na akajitolea kufanya kazi kwa miaka 7 kwa ajili ya baba yake, maanake hiyo ndio mahari yake hiyo.
Mhm.
Labani badala ya yani babake Labani. Sasa badala ya kumuoa, huu ni mfano mmoja wa mkataba wa kale kabisa wa mahari, kwa sababu katika siku za Yakobo kutoa mahari kwa Raheli ilikuwa ni desturi ya kitamaduni iliyotarajiwa.
Mm. Mm.
Kupanga kulipia mahari ilikuwa ni jambo lililokubalika pia.
Mm.
Umeona kwa nini? Kwa sababu kuna msomi mmoja anasema kuhusu ndoa kwa ujumla, kuwa mwanamume alimfanyia kazi kwa muda mrefu baba yake na msichana ambaye angependa kumwoa, basi manake angekuwa na haki ya kumchukua msichana huyo na kuwa mke wake.
Mm. Mm.
Nimewahi kuona mimi kwenye tamaduni fulani huku huku Afrika, yani kama umempenda binti wa familia ile, unapewa mashamba uende ukalime yale mashamba.
Mm.
Ndio maanake ukiyalima yale mashamba ukayamaliza, taratibu zingine sasa ndio zinafuata pale. Kwa kweli huyu ni hivyo. Lakini kuna taratibu zingine unakumbuka sasa hivi tu kwa sababu ya utandawazi, ilikuwa kuna familia zingine kama makabila haya ya Wamang'ati si na watu gani, lazima mwanaume aende akaue simba.
Mm. Mm. Ndiyo.
Akiua simba ndo sasa kweli huyu jasiri.
Alete ngozi.
Alete ngozi. Lakini kwa sasa unajua tuna mali asili, TANAPA wako huko.
Eh. Mm.
Sasa ukiua simba
Utakoma.
utakoma. Ndio maana mambo yamebadilika sasa. Kwa hiyo sasa Raheli kama mke wake alielewa kuwa ni ofa pekee ambayo angeweza kuitoa ambayo ingevutia kwa Labani miaka 7 ile ya kazi bure kama mkarimu sana Yakobo.
Yes.
Lakini unakumbuka pale kuna vitu vilifanyika. Manake Raheli huyu yeye amempenda Raheli akapewa Lea.
Ndiyo.
Na baada ya kupewa Lea ikabidi tena, maana Yakobo unakumbuka alidanganyishiwa dadake Raheli badala ya Lea kama mke ili kumuoa, lakini ikabidi asalimbidi Yakobo akubaliane tena na miaka mingine 7 ya kufanya kazi kwa bidii mpaka hatimaye ulipofika wakati wa Yakobo kuondoka katika nyumba ya Labani na wake zake wote wawili.
Eh. Mm. Eh. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hii ni mahali alikuwa amelipa mahali. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Mm.
Sasa kumbuka, bado leo mfumo wa mahali unatumiwa katika sehemu fulani za ulimwengu, hasa katika bara la Afrika, labda India, nchi kama Bangladeshi, Pakistan, Sri Lanka huko na Nepal.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka mchakato huu unahitaji ushiriki wa familia zote mbili kujitolea kwa kina kwa mume mtarajiwa kabla ya ndoa.
Mm. Mm.
Sasa katika mataifa ya magharibi desturi tofauti imestawi ambayo inahusisha kuwaomba wazazi wa mwanamke kuweka mkono wao katika ndoa.
Mm.
Hizo ni tamaduni za watu wa magharibi.
Mm. Mm.
Pia kinachoshangaza kwa kiasi fulani ni kwamba leo mahari mara nyingi huchukuliwa kuwa ni pesa au bidhaa nyingine ambazo mwanamke huleta kwenye ndoa badala ya kile ambacho mwanamume hutoa.
Mm.
Hiyo kidogo inakuwa nitaielezea vizuri hapa.
Mhm.
Sasa kumbuka, mfumo wa mahari ni utaratibu wa muda mrefu katika utamaduni wa Mashariki ambao bado unatumika hadi leo, na faida hizo ni pamoja na uhusiano wa karibu kati ya familia zote mbili na uhakikisho wa kujitolea kwa mwanamume kwa muungano huo. Hasara sasa zinazopatikana pia, maana kila kitu kina faida na hasara.
Ndiyo.
Hasara pia zinazopatikana kwa utoaji wa mali ni kuwa pesa huwa inatumika kama kizuizi cha uwezo wa mtu kutokuoa. Mtu kimuuliza anakuambia mimi sina mahari, nitafanyaje?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa nihitimishe kwa kusema Mungu huheshimu mahari kama kibali cha ndoa kikamilifu.
Mm.
Hii ni kusema hakuna mahari, hakuna ndoa.
Mm.
Ndio maana yake, kwa sababu Mungu anaheshimu. Na ikiwa umemfikisha mkeo kufunga naye ndoa kiserikali au kanisani bila kulipia mahari ambayo ni zawadi kwa familia yake, uko katika makosa makubwa sana sana.
Kweli.
Tafadhali rudi na umuombe Mungu akurehemu. Kama umuombe Mungu akurehemu. Kama umemzaa mtoto au watoto naye au umezaa naye watoto kwenye dhambi hiyo ya kutokujua, maana umekuwa ukiishi na mtu ambaye wazazi wake hawajala hata senti yako moja kwa ajili ya mtoto wao kama zawadi, kama muunganiko.
Mm.
Kumbuka, sio serikali wala sio kanisa lililomzaa huyo mwanamke.
Mm.
Ukumbuke ambaye unaishi naye wewe, rudi ukasuluhishe kwanza mahari yake sasa na wazazi wake, kwa sababu usiwadharau wazazi. Ukifanya hivyo Mungu hatafurahia hata kidogo. Kwa hiyo ni lazima Wazazi wale au wapokee pesa au zawadi muhimu kulingana na mpango wao wa kitamaduni kuhusu malipo ya gharama za bibi harusi, kwa sababu kila kabila lina utaratibu wake. Kwa ikiwa utamaduni wa nchi hauna kanuni za kibiblia ikiwa utamaduni wa nchi labda niseme hauna kanuni za namna hiyo, sasa kibiblia jambo hili inabidi ufuate tu kanuni za Biblia.
Mm. Mm.
Mimi huwa napingana sana na tamaduni za Wahindi linapokuja swala la kumlipa mwanamume mahari. Ili mimi ninadhani ni wazo potofu, kwa sababu Wahindi anayelipa mahari ni mwanamke, ndo anamlipia mume mahari.
Mm.
Sasa hata hivyo 98% ya Wahindi, kumbuka, wanafuata Uhindu, dini ya Kihindu, maana mazoea ya kidini ambayo yana zaidi ya miungu milioni 3.
Mm. Mm.
Wana miungu zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo lakini kwa utaratibu ule ambao Mungu ameuweka, utaratibu wa kibiblia, mahari ni lazima iweze kulipwa.
Mm.
Ndio maana nikasema ikiwa unaishi na mtu na haujamlipia mahari na umezaa naye watoto, na wengi wakuta kuna watu wako kwenye jamii zetu, anaenda anafunga ndoa serikalini lakini mahari hajalipa, au anafunga kanisani mahari kwao hajalipa, au hata hajafika.
Mm. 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 Hata hajafika.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu utaratibu wa kanisa unakuwaga ni mzuri.
Mm. Mm.
Huwa wanauliza ni nani anayemtoa bibi harusi, manake familia kule imeridhia, je, wamekubaliana?
Bibi harusi. Mhm.
Matokeo yake ndoa kuja.
Mm.
Nimewahi kuona ndoa ambazo katika kufungwa huko wanasema bado kuna kitu hatujamaliza kwanza na bwana harusi, ngoja tumalizane naye, alafu akimalizana naye ndoa kuja sasa tayari.
Ndiyo. Yes. Eh. Eh.
Kwa nini?
Eh.
Hii ni mahari. Kwa hiyo kwa swali, kiini cha swali alilouliza, Adamu alilipa mahari, na mahari yenyewe ilikuwa ni kuchomoa ubavu kutoka kwake, ambao sasa alimlipia mahari mkewe.
Yes. Mm. Mm.
Na Adamu wa pili ambaye ni Yesu, kwa mujibu wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 45, Adamu wa pili naye alitulipia mahari sisi kwa kuimwaga damu yake, ambapo ni kwenye ubavu ambapo alichomwa mkuki ubavuni, damu na ilitoka kwa ajili ya kutulipia sisi mahari kwa kifo chake pale msalabani.
Mm. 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 Ndo maana kanisa ni bibi harusi na yeye ni bwana harusi, bwana wa Sabato.
Yes, ndio. Kwani alishindwa kutuchukua tu hivi hivi? Hakushindwa, lakini lazima alipe mahari.
Ah, bibi harusi wa Kristo. Mwalimu, kuna